Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi ya wanyonge, mbunge mtarajiwa wa Embakasi Central 2027. Na mimi nataka niambie Farouk Kibet, pambana na hali ya kwenu kule Kalenjin. Wacha kuenda Malava kutukana Daktari Boni Khalwale. Wewe umesomea nini? Hauna hata cheti ya class 8. Then unaenda kule Malava unatukana Daktari Boni Khalwale. Kiwango yako na kiwango ya Daktari Boni Khalwale ni kama usiku na mchana, ni kama ardhi na bingu. Hii tabia yenu mkishalemewa na serikali mnaenda kutukana viongozi wengine. Si utukane viongozi wa Kalenjin. Ni nini unatafuta kule Luhyaland kutokana viongozi wa Luhyaland? Tukana kama unataka kutusi viongozi, tukana viongozi wa Kalenjin, wachana kutukana viongozi wa jamii fulani. Tuliona Duale akiingilia nani jo nani? Huyu jamaa huu muoga juzi aliongwa na William Ruto, Gideon Moi. Then mkaanza kusema ya kwamba Oscar Sudi akasema pambana siasa yenu. Sisi pia tunaambia kwamba maeneo ya magharibi sio Rift Valley. Kama unataka viongozi wa kutukana, kuna viongozi wengi Rift Valley. Unaweza tukana hadi rais kama unataka kutukana. But wacha kutukana viongozi wa Western. Wacheni makasiriko. One time is real and is coming. Ruto is a one time president. Kama hiyo ndio kukasirisha, anza kusema mapema. Serikali wanabadilisha kama haina wea. Lakini nawaambia tutabadilisha William Ruto. Hatuwezi kaa Kenya yetu yenye mtu ana decide ananunua viongozi kama malaya. So sisi tunanunuliwa. Unafikiri kununua kiongozi mmoja ati maarufu hayo Kenya tu sisi tuwafuata huyu kiongozi? Ruto ameingiza baridi. People like Farouk Kibet wameingiza baridi kwa sababu walidhani wakinunua Raila Odinga ati wamenunua Jaluo. Hiyo ni 1942, sio leo. Sasa tunazungumza kuhusu tatizo letu. Ni mimi ndio najua mahali shida inanifinyia. Ni mimi ndio najua mahali serikali inanikosea. So ukinunua Raila haujaninunua mimi. Mnipata vizuri? One time is real. So tunataka kuambia Farouk Kibet, koma kabisa. Wacha mambo ya kutukana viongozi wa Western. Ukienda huku unatukana kama mtu akusupport unatukana, unatukana yani kwa nini, kwa sababu gani? Kiwango yako na kiwango ya Boni Khalwale ni kama usiku na mchana. Khalwale sio rika yako. Si uchukue hiyo kitu, si unominatiwe, then ukuwe senator, majority whip kwa Senate. Kama hiyo ndio inakukasirisha. Muondoe Boni Khalwale kwa hiyo kiti, ili nyinyi mkue kwa hii kiti mnataka. Koma kwa Mheshimiwa Daktari Boni Khalwale. Sio rika yako, sio kiwango ya Farouk Kibet. Farouk Kibet ni mtu ambaye Farouk Kibet anaona kana Uhuru Kenyatta rika yake. Hadi tupitishe hii sheria ndio Uhuru Kenyatta, my friend, hata ukiondoa ile pesa ambayo inafaa kupewa Uhuru Kenyatta, my friend, bado mtaenda nyumbani. Hati mkikoswa kidogo, oh, tutafanya hii. Mkifanywa hivi, mtafanya hivi. Ni juzi tu mlisema kwamba Uhuru Kenyatta anafaa kunyimwa pesa yake ya heri kwa sababu anakosoa serikali mbovu. Hatuwezi ruhusu watu ambao hawana nia na Kenya, nia yao kutuibia through mambo ya affordable housing. Sasa tukiambia affordable housing ni mbaya, wanaanza kutokana viongozi wengine. Boni Khalwale ni kiongozi na ni governor mtarajiwa Kakamega 2027. Wewe ulikuwa MCA 2013. Si watu wa Uasin Gishu walikukataa 2017. Kwa sababu walikuwa hauna maana. Sasa unasunguka kutukana viongozi. Hatuwezi kukutukana wewe. Tunakukosoa, tunakurekebisha. Sisi hatuna siasa ya chuki. Hatuna siasa ya kutukana viongozi. So koma kabisa kutukana viongozi wa maeneo nyingine. Jambo langu pili, nataka kuambia Gideon Moi, siasa ya ujinga, siasa ya kumbafu, siasa ya umalaya ambayo mnataka kutuonyesha ya kwamba mkinunuliwa mtu mmoja ati watu wanakaa kwa kona. Wachana siasa ya ujinga kama hii. Kama kampuni yenu inalipa tax, kwa nini unakimbia kwa Ruto? Kwa nini? So inaonyesha kwamba nyinyi hamlipanga tax. So mnataka Ruto waive tax yenu ndio sasa ndio msupport Ruto. Nataka kuambia watu wa Baringo, watu ambao wamefanya Baringo imekuwa maskini ni Gideon Moi na familia yao. Watu wamejitokeza kuchagua kuwe senator, anakwepa kwa sababu hataki kulipa ushuru ya Wakenya. Hii ni jambo ya fedha kiasi gani? Watu wanataka mabadiliko, Gideon hataki mabadiliko. Yeye amenunuliwa na Ruto. Hata Ruto akununue, my friend, munaenda na Ruto nyumbani. Wacha kujuacha mchezo. Hii Kenya sio yenu. Watu Baringo wamechoka, wanataka mageuzi. Kumbe Gideon anapenda pesa. Afadhali ungezaliwa msichana, ununuliwe hata Koinange. Bwana, Baringo watu wanangoja Gideon anapeleka karatasi, yeye ako State House. Wanafanya biashara black market. Unataka kuuza watu wa Baringo kwa William Ruto. Wakati watu wanataka mageuzi, wewe unakataa kuleta mageuzi. Nataka kuambia watu wa Baringo 20 hii mambo ya Novemba, chagueni mtu independent. Huyo jinga ya UDA aende na hiyo UDA yao. Bana, wache hiyo pusi. Hatuwezi lazimishiwa chama yenye haina. Yaani Ruto ameona kwamba ameisha Rift Valley kama Big G. Ameisha, hana ladha, hana utamu yoyote Rift Valley.
Kweli.
So ananunua kina Gideon Moi kusaliti jamii ya Kalenjin. Watu wa Turgem wamekwamua ya kwamba wanataka kukomboa Baringo. Gideon naye ndeme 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 anaingia kwa Ruto. Ni nini unaenda pata kwa Ruto yenye wale wakazi wa Rift Valley wapati?
Hiyo ni ukweli.
Ni nini wapata? Baringo ndio watu wanauliwa. Baringo ndio watu wanabaki wajane. Baringo ndio kuna mayatima. Tangu is 1997 Baringo hawajai lipwa wale watu wameuliwa na bandit hadi wa leo. Ni nini Gideon anafanya kwa serikali? Si angeenda kutetea wale ambao wameuliwa na bandit. Kwa nini Ruto hawezi maliza bandit? Inamaanisha kwamba kuna watu ambao wanafanya biashara ya kuishi ya ng'ombe kule Rift Valley na wanajulikana serikali. Mimi siwezi kukusupport Gideon Moi. Umetudhalilisha, umetuonyesha kwamba hauna utu, hauna nia na taifa la Kenya, uko na nia na nyumba yenu na uko na nia na jamii yako.
Ni ukweli.
Hauna nia. Watu wa Baringo wamesanyana wanataka mageuzi. Wewe unakaa hati unakwepa. It is our time. Nataka kuambia William Ruto na Gideon Moi, it is our time. We as common mwananchi. 2027 Ruto anatangulia, Gideon anamfuata akienda nyumbani.
Kweli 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 kweli.
Bwana tuwezi bwana, tumechoka bwana. Mtu ni tajiri, hataka kulipa tax. Sasa anataka kuingia kwa serikali ndiye aweviwe. Apewe bill.
Awevie tax.
Awevie tax, sasa asilipe tax. So mimi nawekewa tax 16%, Gideon naye enjoy. Na wako na mali a lot of trillion of money. Bwana lipa tax. Lipa tax. Hata kama ukiwa kwa Ruto, tukichukua serikali 2027 tunakuwekea hiyo tax, tuna update.
Rigathi Gachagua.
Utalipa. We cannot tolerate nonsense ya politician.
Correct.
Ujinga ya KANU. KANU inatusumbua hii Kenya, bado wanaenda kushikana. Ninaambia wa Kenya, KANU ndio problem. KANU ni Kalonzo, KANU ni Gideon, KANU ni Ruto, wote hao ni KANU, waende wakienda.
KANU ni Ruto. Ni ukweli.
Hati unataka kutoa Ruto ulete Kalonzo, bado utafanya nini?
Haiwezekani. Hiyo ni KANU.
Hiyo ni KANU, na KANU ndio stress hii Kenya. Lazima tuondoe era ya KANU. Kama umewahi kuwa kwa KANU, tunakupeleka nyumbani.
Kweli.
Yaani watu wa Baringo tangu asubuhi jana wamekaa hadi saa 11 wanangoja mtu, kumbe mtu amenunuliwa hapa kama wale wanadada wa Koinange. Eh? Bwana lipa tax. Mimi siwezi kuogopa kukuambia.
Mwambie.
KANU imetusumbua Kenya. KANU ni Gideon, KANU ni Ruto, KANU ni Kalonzo, wote waende.
Kasupa.
Waende wakienda. Si tulianza na Gachagua, Gachagua kwa nyumbani. Tunaenda tukaenda hivyo.
Kweli. Tunaenda hivyo. KANU yote inatoka.
KANU yote 27 lazima tupeleke KANU yote nyumbani. Ukimbie kwa Ruto, uruke juu, ulale chini Gideon Moi. Jinsi ulikataliwa 2022, 2027 pia utakataliwa na Ruto. Uende ukienda nyumbani bwana.
Ni ukweli mkubwa.
Kenya is belong to common mwananchi, not some thugs from some corner.
Ndio. Common raia
Mnakaa kwa kona fulani mnatulizia jinsi mnatupanga. Ati oh, mtu wetu una support mtu ya UDA. Hiyo mtu ya UDA inasaidia mtu wa Baringo na nini?
one term.
Baringo watu wanasafa. Baringo ni kuna sehemu ambayo shule imefungwa hadi wa leo. Kumbe akina Gideon ndio wanafurahia wakati watu wa Baringo wanakuwa maskini. Baba yake amekuwa president 24 years. Amejenga hapa Nakuru Lanet. Kwa nini hakujenga Baringo? Then watu wa Baringo wameamua kwamba achaguliwe, hataki, anakwepa.
Kweli.
My friend, huwezi ruka watu wa Baringo. Na watu wa Baringo naambia hivi, chague mtu independent. Wacha huyo mtu ya Wilbur, ule yellow fever. Aende na aende kabisa. Chagua mtu independent. Usijaribu kusikiza Gideon. Gideon ni msaliti mkubwa sana Rift Valley.
Ni ukweli.
Ni msaliti. Tunataka mageuzi Rift Valley, wao wanakwepa.
Baba yake aliua watu wengi sana.
Bwana, sisi tunataka mageuzi. Sisi tunataka mageuzi, na mageuzi tunasema hivi. Gideon Moi hawezi kutusaliti kama Wakenya. Wakati ambao tunataka haki kwa Mkenya wanatusaliti. Wakati ambao Wakenya wanamtaji zaidi. Wakati ambao Baringo anamtaji zaidi, ndiye anakimbia kwenda kwa Ruto. Kwa sababu hataki kulipa tax ya Wakenya. Bwana lipa tax. Hatuwezi kutupimia bangi hii Kenya.
Ni ukweli.
Ati watu wa fulani wanataka kulipa tax. Babako amekuwa president na kuna pesa mingi. Kwa nini unakwepa kulipa ushuru? Lipa ushuru. Bwana, hatuwezi pigia William Ruto magoti kwa sababu mtu mmoja. Ati tunasafa kwa sababu bwana, Tunasema Gideon Moi ni msaliti mkubwa Rift Valley kama William Ruto.
Kwani yeye ni nani? Watu wa Baringo wa elect independent.
Chagueni independent, Ruto na huyo na Gideon yake waende, wakienda kwa nyasi, watangulia bwana. Wacheni kutupima watu bangi. Baringo ni maskini. Baringo watu ni wajane. Baringo watu ni mayatima.
Watu wanakufa njaa, hakuna mashule.
Hakuna, hawajawahi lipwa chochote hadi fidia kwa mambo ya mauaji ni bandit. Then Gideon baada ya tetea yao, yeye anaenda kutetea nyumba yao ya Moi. Unafikiri sisi ni wafala bwana? It is our time. Hii ni wakati wa vijana, ni wakati wa watu wa common mwananchi. 2027 itakuwa ngumu kwa William Ruto, my friend.
Ni ukweli.
Itakuwa ngumu. Ulitudanganya utarudisha ushuru chini, ukaongeza 16%. Ukatudanganya kwamba mama mboga atainuliwa, mama mboga amefinyiliwa 9 by 9 kwa kichwa.
Malecturer wame strike.
Mtu kila wiki anatumia bilioni 1 kuonga watu, kununua wanasiasa na kufanya siasa yenye hafai.
Boina.
Every week anatumia bilioni 1 kununua walimu, kununua wanasiasa. Hiyo bilioni moja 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 kwa mwezi mmoja ni pesa ngapi?
Ilete common mwananchi.
30 billion. Hiyo 30 billion zimetosha kupea lecturer, imetosha kuajiri madaktari, imetosha kupea na nurses.
Madaktari walipwe pesa yao.
Then mtu atatupigia kona hapa, anataka kutupanga kwa sababu siasa ya conmanship.
Rita Kanyo Martin.
Nasema hivi, Baringo uchaguzi November by election, chagua independent. Ruto na Gideon waende huko kwa nyasi, waweze kutupimia bangi bwana.
Hiyo ni ujinga.
Hii Kenya si ya mama fulani, hii Kenya si ya watu fulani wanakaa kwa kona wana decide.
Na si ya kabila mbili kuwa rais.
We, ati Kalenjin Kikuyu, Kalenjin, my friend, haita wifi 2027 vitu ni tofauti,
Ati Kalenjin Kikuyu haiwezekani, haitafanyika. Lazima niongee pia mimi.
vitu ni tofauti 2027. Hatuwezi kubali jambo kama hii fanyeke. Ati Gideon Moi watu wanamongoja peleke papers, anajaribu kutudanganya. Eh? Watu wanajaribu kupangana, wao wanakujaribu kutupanga. My friend, tunasema 2027 tunaanzia Novemba hii mwaka 2025 tunatangulisha mtu ya UDA, Gideon anamfuata nyuma, Ruto anamfuata, wakienda kujipanga namna tutawakimbiza hii Nairobi bwana.
Ni ukweli. Hiyo ni ukweli kabisa.
Bwana, mmetutumia kutosha.
Bwana, sisi hii Kenya ni nchi yetu.
Ni yetu, si ya wanasiasa. Hii hatutakubali bwana.
Hiyo hatuwezi kubali.
Hii ati watu mtu anakaa Gideon Moi anakaa to walk State House. Unakaa to walk kwa pesa yetu kwa sababu umekataa kulipa ushuru.
Kwani Ruto ni nani?
Unakaa to walk kwa sababu umekwepa kulipa ushuru.
Kwani huyo Ruto ni nani?
Lipa ushuru ya Wakenya Gideon Moi. We cannot allow you. Na Ruto akijaribu kukusupea 2027 tunakula Biblia pap, tuna update ushuru.
We cannot.
Unaanza kulipa upya. Wacha kucheza na sisi bwana. Wacha kucheza na sisi.
Niko na swali.
Hele.
Uliza swali.
Tuliona Ruto akiingia ilikuwa Hustler versus Dynasty, na saizi sasa ametafuta familia ya Odinga, ametafuta Kenyatta na ametafuta Moi.
Hao ndio madynasty.
Je, inamaanisha president mtu hawezi rule bila hizi familia?
Ruto ni mikora, wachana. Ruto ni mikora. Ruto hawezi ongoza. Ruto hata tuongeza another 100 years. Ruto ni mikora. Kwanza Kenya itasambaratika. Ruto unaweza linganisha hata na nani hii Kenya? Ruto ni mikora
Wacha niseme kidogo. Wacha niseme kidogo. We cannot allow this country to go to the dogs. It is obnoxious, it is cantankerous, it is maligning, it is cajoling, it is hoodwinking, and it is bamboozling. President Ruto is a one-term president.
kabisa.
We cannot allow dynasties to rule this country, and we cannot allow two tribes to rule this country.
Yes.
We have 42 tribes, and every tribe has a right to rule.
Yes. Kabisa.
The next president is Matiang'i.
Yes. Na hapo mbila amesema Matiang'i ndio dawa yao.
Matiang'i ndo dawa yao.
Hii Kenya tukipea tu watu wanaume wawili, Matiang'i na anatembea, hawa jamaa watalipa ushuru hii Kenya. Hawa jamaa wametuweka ushuru mingi bwana. Lazima tuwaambie Matiang'i na mheshimiwa anatembea, muanze kujipanga. Tunataka kuondoa dhana ya Kikuyu, dhana ya Kalenjin.
Na dhana ya Kikuyu na Kalenjin lazima itolewe.
Hii hatuwezi, lazima tolewe. Na tunaleta Natembeya, tunaleta Matiang'i. 2027 ni different.
Ni Matembea ama Matiang'i?
Yes. Hii hatuwezi kubali.
Sisi ni Wajaluo na sisi tumesema kwamba hatutapangwa hata na Raila Odinga.
Natembeya ama Matiang'i? Haiwezi.
Hatuwezi pangwa.
Hatuwezi pangwa kabisa.
Raila Odinga hawezi tupanga. Mimi nimesoma degree 3.
Yes.
I'm a civil engineer, I'm a teacher of English and I've done supply chain management. Raila Odinga hawezi tupanga. Mimi namheshimu Raila Odinga mimi kama mwanachama ya ODM, lakini hawezi tupanga.
2027 hawezi kutupanga.
Hawezi tupanga.
Hivyo ndio sauti yetu ya Munyonge. 2027 vitu tofauti. Kama umezoea kununua Raila Odinga, utanunua Raila Odinga as a personal Raila Odinga.
Yes.
Unanunua Raila Odinga peke yake. But kwa ballot, ati Ruto anangoja ati kura Raila Odinga milioni 6 atapata. Unapata wapi? Kwa sisi ni wajinga.
Unapata wapi?
Kwa sisi ni wajinga.
Raila Odinga ndio mentor wangu politically.
Nunua Raila peke yake.
Nampenda.
Lakini hawezi tupanga. Sisi tumesoma, niko na miaka 28 tayari niko na degree 3.
Yes. Na tuko kwa bench, hakuna kazi.
Hakuna kazi.
Kazi umechukua.
Mimi nafanya kazi kama receiving coordinator Furniture Palace International. Nalipwa mshahara ya 150,000. Mimi niko na pesa.
Ruto anakata ushuru mingi.
Ruto anakata mshahara anapata 90,000.
Makosa.
Huo ni nani?
So namalizia nikisema hivi. 2027 ni nyinyi wenyewe mtaamua mnataka uongozi gani. Mkiamua kupangwa na KANU, my friend, tutakufa. KANU ni baba, KANU ni hawa jamaa unaona wanashikana, hao ni KANU. Na nia yao ni moja, kufanya Mkenya kuwe maskini, wao kuwe tajiri.
Ni ukweli.
Mtu ako na shamba Singapore, mtu ako na nyumba Australia, mtu ako na estate UK, mtu ako na estate Russia.
Imagine.
Kwani sisi ni wajinga?
Kwani Kenya ni akina Charlene Ruto peke yake?
Wanaiba pesa wanaenda kujenga China. Pesa yetu inajengwa Dubai, mtu ako na nyumba Dubai, estate Dubai, pesa ya county kama ya Nairobi. Bwana, wanachukua Kenya Pipeline wanauzia marafiki zao.
Kwanza kitu ambayo imeniuma sana ni kwamba JKIA drugs zinapita zinapatikana Germany.
Yes.
Inamaanisha hii serikali iko na dhana ya kwamba wanauza mpaka miadarati.
Kabisa.
Watoto wetu wanaharibika kwa sababu ya miadarati, hatuwezi kubali.
Ruto one term, akifuata huu kiongozi wao wote ambao amenunuliwa wote chain wakienda.
Ruto is one term. Wakienda.
Jambo la mwisho nataka kuambia mbunge wa Homa Bay Town Peter Opondo Kaluma, kama unajua mwenye aliua Sir Charles, kama unajua mwenye aliua Ong'ondo Were, na kama Ruto na serikali yake hata kushika within 24 hours, tutajua ya kwamba wewe ndio uliua Ong'ondo Were.
Sema. Ameoza meno. Ong'ondo Were. Na kwanza huo Peter, mimi natoka Kochia pali Gladys Wanga ameolewa. Nataka kuambia hii maneno ya Gladys Wanga kutukana Rigathi Gachagua ati atamshika makende, akome sana.
Akome.
Gladys Wanga anatukana Rigathi Gachagua kama nani? Rigathi Gachagua ni mtu amesoma University of Nairobi.
Yeye amesoma wapi umama?
Yeye amesoma wapi? Amesoma KU kama mwalimu. Yeye ni nani? Hii maneno ya kutukana Rigathi Gachagua atakoma.
Lazima ikome.
Rigathi Gachagua ni kiongozi katika hii nchi na lazima apewe heshima yake.
Tunakuambia wewe governor Homa Bay, sitima kuna kwa soko, unafanya kazi ya ODM yenye haina shida.
Mwambie tena akome, akome.
Tunakuambia weka sitima, weka sitima Homa Bay, wacha kutusumbua.
Ngoja huyo mama
Wewe fanya kazi yako ya governor. Mambo ya kukuja kukatua hapa Nairobi, koma kabisa.
Na mimi namwambia kama mtu anatoka kwa village yake ambayo ni Kochia.
hapana.
Mimi ni kijana ya David Odongo Odumba. Mama yangu anaitwa Mama Madi. Nakuambia hivi, koma kutukana Rigathi Gachagua.
Koma. Koma kabisa.
Koma kutukana Rigathi Gachagua.
Igwe Gachagua, Igwe.
Tom, usijaribu kutukana Gachagua siku ingine.
Na kama.
Sisi tutakukujia huko ushago Mabei na tutakutaya wewe.